La bahari kuliwa ni swala la kidunia. Katika kipindi cha miaka 5 joto la dunia limeongezeka katika kiwango ambacho haiwezi kupimika. Na Mheshimiwa Rais amekuwa anahudhuria mikutano ambayo inaitwa ile a Conference of Parties COP 27 ambayo ilikuwa mwaka jana. Changamoto kubwa ni ongezeko la joto ambalo linapelekea barafu kule maeneo ya kaskazini kuyeyuka. Hilo jambo linafanya kina cha maji kiongezeke. Tuna namna nyingi ya kupambana na hilo jambo, lakini jambo kubwa kuliko yote, hili sio swala la serikali peke yake. Tujitahidini sana tunaokaa karibu na fukwe, lakini kwa wananchi mmoja mmoja pia ni kupanda miti kando kando ya bahari na maeneo ambayo tunaishi. Sio swala ambalo serikali peke yake inaweza kafanya. Mwananchi mmoja mmoja tuwe na utamaduni wa kupanda miti, tuwe na utamaduni wa kupanda mikoko. Maeneo ambayo kuna mikoko, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wenzangu ni mashuhuda, kasi ya bahari kuliwe ni ndogo sana kuliko maeneo yale ambayo mikoko na miti mingine haipo. Niwaombe wananchi wenzangu tuendelee kupanda miti ili kulinda bahari pamoja na vyanzo vya maji.